Mtazamaji, kama nilivyoahidi hapo awali, tuna sehemu ya ukumbi na ilivyo ada tunakuwa na mazungumzo mengi tu pamoja na wageni wetu. Leo studioni tuko na wageni kina mama kuweza kutujuza mengi tu kuhusiana na masuala ya wanawake hapa nchini. Ni hivi majuzi tu ambapo kulibuniwa muungano wa G7 Caucus ambayo inahusisha magavana 7. Wamehusisha wanawake vijijini katika sehemu tofauti, katika taaluma tofauti, lakini tunataka tujue mbivu na mbichi kuhusiana na muungano huu. Kama mnavyojua, magavana waliochaguliwa hapa nchini katika uchaguzi uliopita, kunaye Kawira Mwangaza kutoka Meru, Fatuma Achani kutoka Kwale, kunaye Bi Wavinya Ndeti kutoka Machakos, Anne Waiguru kutoka Kirinyaga, kuna Gladys Wanga kutoka kaunti ya Homa Bay, vile vile Susan Kihika kaunti ya Nakuru na Cecily Mbarire kutoka kaunti ya Embu. Wote wameweka tofauti zao za kisiasa kando kwa minajili ya kumwangazia mwanamke hapa nchini Kenya. Wanaungwa mkono kwa sasa hivi na serikali iliyoko inaongozwa na Rais William Ruto. Tunazungumza mengi, unaweza kuungana nasi kupitia maswali, kupitia mitandao ya kijamii. Je, kauli hizi ambazo zinatolewa katika kusaidia mustakabali wa wanawake zitakuwa na matunda safari hii ama namna gani? Moja kwa moja basi nianze kwa kuwapa nafasi kujitanguliza. Nianze na wewe dada yetu Rita.
Naitwa Rita, nafanya kwenye kaunti ya Kirinyaga na mimi ni mtaalamu wa mawasiliano.
Naam.
Yeah, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Naitwa Catherine Omanyo. Mimi ni mtumishi kwa kaunti ya Busia, Mama County, na nimefurahi sana kuwa hapa.
Naam. Asante sana, karibu.
Asante sana Nimrod, majina yangu ni Charlene Wambui. Mimi ni MCA pale Murang'a County na pia mimi ni chair wa komiti ya vijana, michezo na mambo za utamaduni kule kaunti ya Murang'a. Asante sana kwa kuwa nasi leo.
Karibu sana upande huu.
Agnes Musyoki, chair lady kutoka Kasarani.
Karibu sana. Naam, Susan, nafikiri tuanze na wewe.
Okay, mimi naitwa Susan Miare, wakilishi kutoka Muthurwa.
Asante.
Asante sana Nimrod kwa kutupa fursa hii tufike katika kikao hiki. Majina ni Anne Muthoni Nyaga kutoka wodi ya City, eneo bunge la Kasarani.
Naam. Asante sana. Na mwisho?
Asante sana Nimrod kwa nafasi hii ambayo umeweza kutupa. Kwa majina naitwa Esther Njeri ama Mama County Mashinani, ama kwa majina mengine memba wa Bunge la Mzalendo ama Mama County wa starehe.
Naam. Naam. Asante sana. Karibuni sana katika. Asante sana. Na wale wanaotutazama pia tunasema asante kwa kujumuika pamoja nasi. Rita, nafikiri nitumie neno hili kwamba wewe uko katika mkono wa kulia wa masuala ambayo amekuwa akizungumzia Gavana Anne Waiguru katika kaunti ya Kirinyaga, mmoja nafikiri wa waasisi wa muungano huu wa G7 ambao umewaleta magavana pamoja na nafikiri kwa jumuiya kubwa wanawake kwa ujumla. Kwa nini muungano huu? Madhumuni yake ni nini ama lengo lake ni nini?
Asante sana Nimrod. Muungano wa G7 ni wanawake magavana ambao wametengeneza caucus katika Council of Governors, kama vile kuna KEWOPA kwenye Parliament na KEWOSA kwenye Senate. Na madhumuni haswa ya wamama kuja pamoja ni first of all ku reflect kule wamama magavana wametoka. Ile election ya kwanza hatukuwa na mama gavana. Election ya pili tulikuwa na watatu ambaye mmoja alituaga, Mheshimiwa Laboso, tukabaki na wawili. Na kwa hii election ya tatu tumekuwa na magavana wa saba ambaye gavana Waiguru ndio mwanamke wa kwanza kukuwa re-elected kwenye hiyo ofisi. Kwa hivyo tukiona hiyo journey ya wanawake magavana katika ile utawala wa devolution, tumeona kuwa iko jambo la muhimu kuwa support kwanza wakuwe re-elected, na pili tukuwe na wamama zaidi kwenye hiyo ofisi ya ugavana wakiongoza agenda ya devolution, na tatu tuwa support kwa hiyo leadership so that devolution na ugatuzi isucceed kama imeongozwa na wamama, na kuna mikakati hapo kwenye hiyo program kama kuwasaidia kutengeneza maono yao ikuwe clear na maprogramming, pia mambo ya mentorship kwa ile pipeline ya devolution, so that tukuwe na wamama wengi zaidi wanaongoza hiyo mikakati ya kuimplement devolution vile ilitarajiwa na katiba 2010.
Pengine nifululize na swali hili kwa mtu ambaye anatazama na pengine bado ana tashwishi. Ni sera ambayo inazungumzia tu kaunti ambazo hao viongozi wamechaguliwa au ni ya kitaifa? Kwa sababu kuna yule ambaye anaketi anasema Lakini kama Anne Waiguru ni wa Kirinyaga, mimi kama mkazi wa Nairobi na ni mwanamke, ananihusu vipi? Gavana Gladys Wanga kama ni wa kaunti ya Homa Bay, mwanamke aliyeko Murang'a, caucus kama hii inamhusu vipi? Kuna mtu pengine anashangaa.
Mwanzo unajua kuna zile makazi ama functions ambazo ziko devolved, na sisi kama wamama, sisi husema mambo yanayohusu wamama pale Murang'a ndio mambo yanayohusu wamama pale Kirinyaga ama Homa Bay ama Kwale.
Kwale ama Kilifi.
Mambo ni the same. Kama ni afya, mambo hayo yanakata cross. Kama ni maternity, universal healthcare, kama ni mambo ya agriculture, those are cross cutting, eh? So tukisupport agenda ya wamama through our magavana wanawake, inasaidia hata wale magavana wanaume kukuwa na bit more clarity about hizo ma issues. Na pia ukiona wakati Council of Governors ina negotiate tuseme na national government, either upande wa resources ama upande wa planning, hayo mambo yanaletwa kwenye meza clearly na inasaidia wamama wote nchi nzima. Na vile vile tukiona performance ya hawa magavana wanawake na tukiashiria kwa devolution imekuja miaka 10, tunaona kuwa wanafanya vizuri zaidi, na hata ukiangalia research kama Infotrack wanafanya vizuri zaidi kudeliver hiyo promise ya devolution kwa hizo critical sectors. So tukitumia hizo models na case studies na kwa vile Council of Governors ni nafasi ya peer learning, tunaweza sambaza na tunasambaza hizo benefits ya hiyo leadership ya wamama across all councils. So hii agenda ya wamama inasaidia kila mtu, whether gavana wako ni mwanamke ama si mwanamke, na tunatarajia maybe the next chance mkipata mnaweza ka gavana mama. Hiyo agenda inasaidia wanawake wote Kenya nzima.
Mheshimiwa Catherine, tumewahi kuwa nawe hapa hata kabla uwe mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia, ukitueleza changamoto ambazo umepitia katika kampeni, hasa katika ushindani na wanaume na jinsi wanaume wanavyobeza wanawake katika uongozi. Tueleze kama wakati umefika, kama anavyozungumzia Rita kwamba ajenda sasa imefika wakati wa kumweka mwanamke juu, ukitumia mfano ambao wewe umepitia katika siasa.
Kwanza kabisa ninalia kimoyomoyo hapa. Tumempoteza gwiji wa wanahabari Rita Tinina. Nilikuwa namtazama sana, lakini ametuponyoka kupitia kifo cha ghafla. Natuma pole zangu kwa familia na fraternity yote ya media.
Asante.
Tumempoteza a natural ambaye tulikuwa tunatazama kama kina mama, tunasema hiyo department tuna watu ambao tunaweza jivunia. Cha pili, nilisimama kutaka kuwa mbunge wa sub-county ya Nambale nikiwa miaka 25, na pia nikasimama kutaka kuwa tena mbunge Matayos kabla wajakata Nambale ilikuwa imeimeza Matayos. Na nilipokuwa msichana bado sijaolewa, walionikosea ni wanaume ambao wakutaka kunioa mapema pia. Walikuwa na maswali mengi sana. Wewe kwanza ni msichana, haujawahi tunza mtu, tutakuamini vipi? Cha pili, hauna boma. Boma inamaanisha hata kama ni jenge yangu yangu yangu.
Yaani hivyo ni vikwazo kwenye uchaguzi.
Maswali kama hayo. So hii G7 inaamusha kila mtu pembe zote Kenya. Wakikaa kama wanawake saba, kwanza nawapatia hongera kwa sababu huo tu ni whistle blowing, like wake up. Msichana yeyote mahali yuko, mama yeyote mahali yuko, tusingoje kupewa. Tuende pia tung'ang'ane. Constitution, katiba imetupa haki ya pia kung'ang'ana tu kama wenzetu wanaume. So ni wake up call, tushikane mapema, hata kama formula bado haijapatikana, lakini kuna vision pale, kuna maono ya kuamsha wamama. Tusikae ni kama sisi ni maua ile inawekwa kwa meza na kusongeshwa jinsi inaweza songeshwa, au ukienda hotelini kuna ile kitu inaitwa menu. Menu umepewa tu ukaambiwa chagua katika hii menu, hii ndio tuko katika hii hoteli chenye utakula. Yafaa tunaamushwa na hawa wanawake saba kwamba katika ile menu kabla haijatengenezwa, sisi tukae kwa meza pia tuwe mmoja wa wale wanatengeneza menu, so that tusikulwe tu kwa menu, tuwe ni sisi tulipika tukaleta wengine wakakula.
No.
Na ninapenda Kwanza wamama wakijitokeza hivi na kutaka kuelimisha wengine kupitia changamoto ambazo wamepitia. Tunaona kila siku mtu kama Kawira, mimi naona ni kama ni mwanamke gwiji kabisa. Yaani hata mwanaume angekuwa katika ile hali ya amekuwa, labda hata angekuwa ameachana na hizi vitu. Lakini ile kusimama na bado wanasema we can, inanipa moyo. Mimi nilitaka kusimama ubunge, nikaona hiyo mlango imekataa kufunguliwa, nikarudi saa nikalimana na wamama wenzangu, ikawa rahisi, lakini bado kwa moyo ninaona meza ikiwa levelized, hakuna kitu mama hawezi kisiasa, kimaendeleo. Meza ikiwa levelized, hakuna violence na kupigwa na tamaduni kuingililia pale, kutuchonga chonga na kutushape. Meza ikiwa levelized, mama si mtu wa kubabaishwa.
Asante.
Ni mtu ambaye anaweza limana tu na pia akapata kitu kupitia kuchaguliwa.
Naam. Asante. Charlene, haya mazungumzo ya wanawake uongozini si mazungumzo ya sasa, yamekuwepo jadi, lakini wengi wamelaumu uongozi hasa kutoka kwa wanaume katika nafasi ambazo wamepewa kwamba hawana msukumo wa kuhakikisha kwamba tunatimiza hata kwa mfano thuluthi mbili ya wanawake kuwa katika maeneo ya bunge au uongozini. Unahisi kwamba sasa hivi ni tofauti, hasa ukisikiza kauli zake Rais William Ruto kwamba yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mnapata kile ambacho mnalilia kama wanawake, kwamba sasa hivi mnaona mbali na kuwa na njia kuna nia pia.
Yeah. Asante sana Nimrod. Kwanza kabisa ni shukuru sababu ya interview na pia nipe hongera zangu kwa wale wamama waliochaguliwa kama magavana au wamama saba wenye wameanzisha hii G7. Na haswa kabisa ni shukuru Governor Waiguru sababu ya kujitokeza na kusema yeye anataka kuwa chair wa the Council of Governors. Ni mama tumeona penye ametoka na ni mama tunajua ni gwiji kabisa venye mheshimiwa kutoka Busia anasema. Hasa kwa hiyo swali lako nataka kusema hii vita ya wamama kuja kwa uongozini ni vita ilianza kitambo sana. Na Nimrod, wacha nikwambie, kila chote wamama wako nayo leo wamefaitia. Hakuna kitu ilipewa kwa wamama hivi tu. Wamama wamefight kufika penye wamefika. Na ninafikiria as the president anasema ni wakati sasa haswa tuketi chini na tufikirie, sababu wamama tumekuwa ni sisi tunaunganisha watu. Lakini kikuja ni wakati wa kushare viti za uongozi, wamama wanasahaulika. Ukienda kule vijijini au wanasiasa wakitaka kuja kuleta manifesto zao, wanasemanga ni rahisi kufikia watu ukishika wamama, sababu utapata wao wamama wamejipanga sana kule ground na ni watu wanajua kujiunganisha. So, lakini wakati inafika ni kugawa hizi viti za kisiasa, wamama wanasahaulika. Sasa tunasema kama wamama hatutaki kutumiwa tu kama vyombo za kuingisha wanaume kwa siasa, vyombo za kuingisha wanaume kwa uongozi. Pia sisi tunaweza. Na mkikuja kule ground mnatupata, mnaona ile kazi tunaweza, lakini mkianza kushare viti mnasema mnataka qualified women. What do you mean qualified women? Penye tuliwatoa huko ground tukiwafanyia siasa, hiyo ilikuwa qualification number 1 ya kuonyesha tunaweza. Na ninahisia hii conversation ni wakati tuiongelelea, na sababu tukianza venye Rita alisema, tulianza bila mwanamke kuwa gavana, alafu tukakuwa na magavana watatu wanawake, na sasa tumefika magavana 7. Kule bunge ile National Assembly tumeona kutoka kulikuwa hakuna wamama, tukaanza kwenda tukipanda, tumeona bila hii women rep, tumeona wamama wamekuwa wakichaguliwa kama MPs. Haijakuwa vile ilikuwa tukianzia. Wamama wameenda wanajitokeza huko nje, wanavaa viti na wanapewa viti. Kwanza kabisa ni pongeze wanawake wenye wanajisimamisha kupigania viti za kisiasa za MPs, sababu sio kiti rahisi. Iko na technicalities zake venye Mheshimiwa Busia anasema, sababu siasa ni kitu chafu sana, lazima tuseme ukweli, sababu umetuleta hapo, acha tu tukwambie ukweli. Siasa ni kitu chafu sana, na ile kitu inafanya wamama wasiamke, number one, hata ni kukosa usalama. Venye mheshimiwa amesema, tukipewa a level playground na wanaume, sisi ni watu tunajua kufanya campaign, sisi ni watu tunajua kusikiliza masses huko kwa ground, sisi ni watu tunaweza ingia places hata wanaume, sisi ni watu wamama tu tunaweza. Unaona kama caucus ya G7, unaona ni mama, haujawahi sikia siasa mingi, sababu mama anajua kutuliza. Mama anajua kutuliza, unaona venye ametuliza hao wanaume. So tukipewa hiyo chance, tukipewa a playground that is fair na wanaume, tunaweza kufanya kazi mingi kama wamama.
Naam. Charlene, tumewaleta wageni kina mama kutoka mashinani watueleze ukweli wa mambo.
Kabla ya hapo niko tu na jambo ambalo limekuja.
Naam. Naam. Naam.
Rais wetu Ruto nimeona kule bungeni akitaka ajenda fulani ipite, anaita wabunge wa Kenya Kwanza ile side, anawapeleka mahali mkahawa, anawaambia nataka hii ipite, na tukifika kupiga kura watasema ayes have it. Mbona hii two-thirds gender rule imekuwa kizungumkuti?
Sawa, tunakuja hapo. Maanake nilivyosema hapo awali, najua Rita yuko katika mkono wa kulia pale alipokaa, atatueleza mengi. Lakini Agnes, kama wanavyozungumza Charlene, Rita na vile vile Mheshimiwa Catherine, imesemwa mara nyingi kwamba mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake.
Yes.
Katika nyanja ambazo nyinyi mko, katika shughuli zenu, imetokea mara nyingi kwamba matatizo mengi ambayo yanawahusu nyinyi hamkimbii kwa wanawake wenzenu kuwasaidia, mnakimbia kwa waume. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatokea kwamba hupati usaidizi wa kutosha kutoka kwa kiongozi mwanamke. Je, ni kweli ama si kweli?
Kwa wakati nitasema si kweli. Juu tukiangalia zamani tulikuwa tusikii. Unapata mama akisimama pale na mwingine asimame pale, tunaanza kuchomeana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini wakati huu, wakati tuliona G7 tumefikisha wamama 7 kwa magovernors, tuliona kila kitu tunaweza. Na tukasema sorry.
Naam.
Tukasema sisi wamama wa mashinani, sisi ndio tunaamuaga, na tumetumika wakati mwingi, tumetumika na hao wanaume, tunawatafutia kura, na wakati wamepata zile kura, hautamuona siku ingine.
Naam. Wanakuja.
Wewe umemshughulikia ulali, hata unapigiwa simu saa 8, saa 9, saa 10, utoke ukamshughulikie. Lakini wakati ile anapoingia bunge ama anapoingia kwa ugavana ama senator, hata kuona wewe kaa ni mtu yako inaishiaga hapo. Akikuona atafunga kioo.
Naam.
Lakini nimeangalia kama kaunti hizi zingine ziko na mama governor, unapata huyo mama ako free mpaka na wamama wake. Hata sisi wenyewe tunapata kuwaongelesha, tunasikia ni kama tuko kwa hiyo kaunti. So mi nikisupport mambo ya G7, nasema wanafanya kazi mzuri, na tunaomba tuwe na viongozi wengi wa mama.
Naam.
Tuko na G7 na tuweze kufika 24.
Governors katika uchaguzi ujao.
Yes.
Kazi ngumu hiyo. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini
Lakini inawezekana.
Hata wewe uamini Nimrod surely.
tutakuwa tunarejea.
Inawezekana.
Well, kama mmeungana wenyewe mkasema ni kazi, si kazi rahisi, mmesema ni kazi chafu, sio?
Inawezekana. Kweli kabisa.
Sawa mtazamaji, tunaendelea kuzungumza. Tunaambiwa tu ndio mapumzikoni kidogo tu, alafu tutakuwa na mengi zaidi kutoka kwake Susan, Esther na wageni wetu wengine. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.